Stori zao siku mbili hizi, lakini pia jana mwendelezo ukaribu wa watu maarufu, lakini pia interview na ya jana ya Alikiba akizungumzia maisha ya Juma Jux pamoja na watu wanaoambatana nao, kwa maana kina Diamond, kwamba ni aina ya watu ambao wana maisha ambayo haendani nayo wala hayawezi
Ndio, ndio, ndio. Mm, mm, mm.
Kwa kuongezea hapo, tukukumbushe tu kuna siku uliwahi kusema kwamba Juma na Diamond wao urafiki wao ni zaidi ya urafiki.
Eh.
urafiki.
Ina maana kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea jamani.
The same time tumesikia kwa Ali jana.
Nimewaambia mimi sio mzungumzaji wa vitu vya uongo. Kiukweli, Jux ni anko wangu, Nasibu, hata Ommy Dimpoz pia ni watu ambao tunaheshimiana, lakini tukija kwenye swala la udadavuzi, wanipe nafasi nidadavue.
Nafisi.
Kiukweli wale watu ni marafiki, especially Juma na Nasibu na Alikiba kweli amewakataa tena, amesema kwamba haendani nao, amesema mambo wanaoyafanya yeye hawezi kuyafanya.
Swali ni mambo gani hayo?
Wale marafiki wana mambo mengi wanaweza wakafanya. Wanaweza wakafanya mambo mengi. Na urafiki wao niwakumbushe tu kwamba ni wa kupitiliza.
Urafiki wa Jux na Diamond ni wa kupitiliza.
Ni wa kupitiliza. Na niwakumbushe tu kwa hali iliyopo kwa sasa. Watanzania twende taratibu. Unaambiwa ukimnanga nanga Jux, Priscilla ananuna, analia siku 6 mfululizo, hali chakula. Kwa hiyo Watanzania ikiungana na mimi pia twende taratibu. Ila kiufupi tu sijakukera Priscilla na Ommy. Kiufupi tu ni kweli wana urafiki wa kupitiliza, urafiki wa maajabu, urafiki wa kutisha, urafiki wa kuogofya, lakini ndio inavyopaswa kuwa.
Urafiki wao huwezi kulinganisha na watu wengine wowote.
Asubutu. Asubutu. Wale watu. Alafu lakini kuna vitu vingine wanasaidiana vingi. Wanapanda ndege pamoja. Wanasafiri wao wawili tu unakuta au watatu tu. Kwa hiyo
Inawezekana ndivyo alivyo Ali, lakini wapo wanaomtafsiri kwamba Ali kuna namna kama anajisikia, ndio maana pengine hapati pia hata hiyo nafasi ya kuwa karibu na wenzake. Maana hata interview ya jana watu wanamsukuma huko kwenye kwamba ana mashauzi sana.
Kaka Alikiba hajisifii, hana mashauzi, kwani kusema kwamba vitu wanavyofanya wao yeye hawezi kuvifanya, kwani ugomvi? Yeye hawezi, ndio mfalme yule, huenda anavijua ni vitu gani na ashasema hawezi. Kama kuimba tunaona wanaimba pamoja. Kama viwanjani tunaona wanaenda kucheza mipira huko. Kama magirlfriend tunaona kila mtu anayo, anao. Kwa hiyo sasa kuna vitu ambavyo wanavifanya yeye kaka Ali hawezi kuvifanya.
Haviwezi.
Sasa kuna tatizo gani?
Tunavyovijua sisi ni wanaimba, lakini pia wanasafiri kwenye ndege. Alikiba pia anaweza hayo. Hicho ambacho hawezi ni Maimartha. Sasa si mdada
Wewe si mtu mzima, eh? Si mtu mzima.
Maana studio Alikiba anaenda ama
Sije Priscilla kanuna wiki nzima jamani ashindwe kula.
Dama wewe bwana msema kweli daima.
Niishie hapo kwa sasa. Tuna jamii ambayo tunaiheshimu na wao wanatuheshimu na wasanii wetu pia wanajiheshimu. Kwa hiyo tubaki hapo hapo na maneno ya kaka Alikiba kwamba kuna mambo ambayo wanafanya kaka Ali hafanyi. Ni ustaarabu mzuri tu wajengeni.
Hivi unavyoona wewe Ali ameamua kukaa pembeni kabisa yeye kwa sasa hivi na swala la ndoa.
Ali ana girlfriend. The black beauty woman ana girlfriend. Ana girlfriend wake kaka Ali. Yeah.
Mtoto fulani hivi.
Mtoto fulani hivi na analea watoto wake vizuri. Though aliachana na Amina huko Mombasa. Yes.
Na zile purukushani za kipindi kile ziliisha sawa.
Ziliisha, analea watoto vizuri na mara kadhaa tumemuona akiwa na watoto wake, wanakuja wanamtembelea na yeye anaenda kuwatembelea. Kwa hiyo wanafanya co-parenting nzuri sana yeye na Amina. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri. Hao ndio wasanii.
Tunaowapenda, lakini kuna vitu ambavyo Alikiba yeye hafanyi,
Wao wanafanya ni vitu gani?
wao wanafanya.
Tubaki
Mshaelewa.
na watu ni wagumu vichwa vyao wajua.
Mshaelewa. Washaelewa. Yaani kwa namna hii tu washaelewa.
Kwamba kuna vitu wanavifanya Alikiba haviwezi.
Haviwezi kaka watu. Yeah.
So bwana Mai, ulipandisha pia story ya Chino bwana, mna madeni na nini.
Ndio.
Watu wengi wanasema Chino ni msanii tajiri sana kwa sasa hivi, inakuwaje adaiwe?
Ndio.
Na sasa hivi anamsapoti Nunu.
Yawezekana kabisa Chino akawa tajiri wa roho. Mimi ni mtu ambaye sipendi kushadadia mtu anapoanguka. Katika maisha sio ustaarabu kushadadia anguko la mtu. Lakini kwa Chino ni kwamba inasemekana yule mzungu ndo ambaye alikuwa amelipia nyumba ile, lile lijumba la kifahari. Na lile lijumba unaambiwa kwa mwezi ni $2,000. Na ilifika time wakapishana na yule mzungu. Walipopishana mzungu akaondoka, sio akakimbilia Czechoslovakia. Mwisho wa siku akabaki Chino. Mwezi wa kwanza akashindwa kulipa, wa pili, wa tatu, baada ya kodi kuisha. Tukakaa miezi mitatu naelekea wanne, mwenye nyumba akamwambia tafadhali. Kwa hiyo Chino akatoa ahadi kwamba akirudi kwenye show. Mwenye nyumba akaona huyu sio sawa. Akaenda akafunga, maskini ya Mungu. Wadogo zetu wanateseka sana, akafunga ile nyumba.
Pia changamoto.
Alipofunga Chino alivyorudi, akaenda akavunja, akachukua vitu vyake vyote, akahama, akamia maeneo huko huko Mbezi, sijui anaishi Goba, sijui anaishi Mbezi wapi. Kwa hiyo jambo kama hili mimi naona ni wakati wa kuombea wasanii. Ni vijana wadogo wanapitia changamoto nyingi, na sisi kama dada zao, kama mama zao, kiukweli si mchezo. Mungu awafanyie wepesi. Mungu awafanyie wepesi. Na unaambiwa mpaka sasa kesi iko mahakamani, na jambo likishakuwa mahakamani tunajua taratibu zetu, hatujiongei sana.
Kesi ya kuvunja.
Na hajalipa kodi pia.
Nimehama huko Damai, lakini nikurudishe kidogo nyuma, maana nimekumbuka moja ya comment ya jana ya shabiki mmoja amesema kwamba hivi, hebu tuwaulize nyie waandishi mtuambie Ommy Dimpoz huwa ana nafasi gani kwenye pale WCB, kwa sababu haiwezekani yuko kwenye safari zote za Diamond na haendi kwenye show, haendi naye studio, wanasafiri tu, anaenda anarudi.
Ndio. Ndio.
Maimartha
Marafiki wale. Lakini na yule naye pia ni mwanamuziki, ana hela yake, ujue yule mpambe wa tajiri, ujue yule Ommy Dimpoz.
marafiki ndio unaenda Ufaransa unalipa tiketi, lakini kule haendi kufanya show.
Huenda
Swala sana alifukuzwa bwana, hayuko tena na tajiri,
lakini anaelewana na tajiri. Juzi kati niliwakuta restaurant fulani walikuwa wanapanga mipango yao, wanaelewana tu na tajiri.
wameelewana
Ommy Dimpoz yuko vizuri tu na Jux, mambo ya walimwengu tu.
mambo ya walimwengu.
Lakini kwamba nini ambacho anakwenda kufanya?
Na iko kuflight sasa hapa Tanzania.